Chote tunaona nuru na tumefurahi, yeah.
Mmeridhika
Sana kupita kiasi.
Goli la nani imekuwa bora kwako leo?
Yote.
Yote. Shukrani sana. Timu katika hatua ya makundi.
Eh?
Mnawishi kucheza na timu katika hatua ya makundi?
Sisi yoyote aje mbele yetu, yoyote aje mbele yetu, yoyote.
Hamuogopi?
Hatuogopi mtu. Sisi ni Simba, hatuogopi mtu. Tunatoa suluhu kwao hapa, tunakuja kuwafunga. Sisi tunataka pointi 3 huko kwenye makundi, kila pointi hatutaiacha na kila mchezo hatutauacha.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Wamekaa wameona nafaa, kamati ya usajili imeona inafaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia siku za mbele.
Taswira ya Simba kuelekea makundi ikoje mara baada ya kufuzu leo hii?
Baada ya kufuzu tunasubiri makundi yapangwe, tuendelee kupambana.
Kwa hali hii yoyote mnamtaka makundi?
Yeyote, ukifika hatua hii huwezi kuchagua mpinzani. Yeyote anayejitokeza atapambana naye.
Simba na Yanga kuna makundi, hii inaleta taswira gani kwa soka la Afrika?
Mpira wetu unakuwa sana, mpira wetu unakuwa sana. Tumeona jana wapinzani wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, na sisi tunaendeleza utaratibu wetu. Kama tuna standard yetu, lazima tuingie makundi, lazima tuingie robo finali na kwenda mbele. Kwa hiyo ni kipindi hiki sasa hivi na sisi tujitahidi tuweze kuvuka zaidi ya robo finali.
Goli la nani limekukosha sana leo hii?
Goli la nani Goli zuri niloliona mimi ni goli alofunga Kibu.
limekukosha?
Sababu hata mimi nafunga magoli kama haya.
1 na 2. Elie Mpanzu leo tumemwona hapa. Nadhani sehemu sahihi sasa ya kwenda kuiongezea nguvu Simba Sports Club.
Hatuwezi kutolewa sisi tusiingie kwenye makundi. Hata mpira watu wa Tanzania utakuwa hauna raha. Ende mtani peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani mtani peke yake aende. Kwamba yeye akaenda na sisi tuko nyuma yake. Sisi ndio magiant. Katika Afrika sisi ni timu saba. Mwawa katika top 10 sisi saba. Sasa ya yule bwana atufuate nyuma sisi.
Yanga wafuate nyuma.
Watufuate nyuma.
Sasa mbona yeye ameshinda jumla ya goli 12?
Timu gani? Timu mbovu, timu alipambana nazo ni mbovu. Timu tupambana na uskani sana tena.
Umemwona Lionel Ateba?
Nakwambia mimi wachezaji wangu wengi hata majina sijui na majina ya Kichina. Nio Shishao mimi siwajui. Lakini maona wenyewe tu wachezaji ni wazuri wadogo na tushaongeza center forward mwingine tushaongeza, mmeona wenyewe. Dirisha dogo yule anasajiliwa kwa bingwa Afrika anacheza.
Wanasema safari moja inaanzisha safari nyingine.
Kabisa.
Hatua ya makundi sasa unaiona ile dhamira yenu ya kufika nusu finali?
Kabisa tena nakwambia huku tunachukua nusu finali mpaka ubingwa tunachukua.
Yaani tunachukua shirikisho.
Kabisa hii Simba bwana. Mimi kwa furaha leo natamani nilia.
Lia Mchachu. Muchacho, Muchacho baba lao. Vipi wale mashabiki wa Yanga wanaosema nyie Simba ni kama mlikuwa mna uchu na goli la mama?
Wao nasema wao kawaida yao kutuponda sisi. Kawaida yao kutuponda sisi mashabiki wa Yanga. Lakini Simba mpaka viongozi wa taifa wanaijua kwamba Simba ni babu kubwa brother. Simba ni
Tabu sana.
Unaiona wapi sasa Rage Simba kuelekea hatua ya makundi na kuelekea hatua za mbele za kombe la shirikisho barani Afrika?
Wana nafasi nzuri na nichukue nafasi hii kuzipongeza timu zote mbili. Yanga jana wameshinda na wenyewe nawapongeza, na Simba leo wameshinda na wapongeza. Ni ushindi mzuri sana.
Kuelekea hatua inayofuata, ushauri wako ni nini kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kikosi kinaenda kufanya vizuri kwenye michezo?
Katika sheria za CAF wanaruhusiwa kufanya marekebisho kidogo ya wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaongeza striking force ili kule mbele kuwe imara zaidi.
Leo tumemwona Elie Mpanzu, unadhani ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kuongeza nguvu kwenye kosi ya Simba?
Ataongeza, na hiyo kwa kweli niwapongeze. Ni striker mzuri sana huyo.
Asante sana.
Asanteni.
Asante sana.
Mimi na kabla sijaingia mpirani nimesema kwenye makundi tunaingia. Umeona wao timu ngumu, timu ngumu sio nini? Nikaambia sisi kwenye makundi tunaingia na wao na tumeingia kwenye makundi kwa kishindo. Umeona Simba sasa hivi ni timu bora na bado tunaizidi kwa tafuta wachezaji wengine tuwaongezee. Umeona bwana kwamba ushindi wa leo ni mzuri sana kwa Simba. Umeona bwana mimi
Wengi wewe kwa
Maneno yanapandikizwa na watu tu kwamba kusema kwamba Simba kwamba haina wachezaji bora.
Anaumia sana, anaumia vibaya mno.
Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi ya aina yoyote kwa ubora wote kama mlivyoona leo.
Umeenjoy mzee Masai?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana sana.
Licha ya hivyo tumemwona Elie Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina.
Elie Mpanzu
Wana Simba mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulam amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfrisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafichi. Piga ua garagaza, Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba.
Yo, Feitoto huyo.
Feitoto anacheza Simba.
Kabisa, kabisa.
Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema.
Yes.
Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika.
Kabisa.
Hela ya kuchota, ataingizwa chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia zimetosha.
Haina upinzani, haina upinzani. Hakuna upinzani.
Jamani, endelea.
Kabisa.
Hakuna upinzani.